Nikupeleke kule Pokot Magharibi, tuungane mwenzangu Gabriel Kudaka ambaye anafuatilia taarifa na matayarisho ya IEBC kwa ajili ya uchaguzi wa Kacheliba. Kama sijakosea, Kudaka, hebu tufahamishe kina zaidi. Je, maeneo hayo ukijaribu kupiga darubini yako leo imekuwa namna gani? IEBC wako tayari?
Basi leo ni IEBC wamekuwa tayari, tumetembelea vituo kadhaa vya kupiga kura na tukaona kwamba maandalizi yako shwari, hamna changamoto kufikia sasa. Alafu pia kuna vituo karibu 224 vya kupigia kura katika eneo hili. Ni eneo pana sana, lina pia wadi sita, mojawapo ikiwa ni Kasei, tuna Suam, tunaye pia Alale, tuna pia Kodich, Kapchobok na Kiwawa. Na wanaomenyania kiti hiki ni John Lodinyo wa chama cha KANU, tunaye pia Mark Lomunokol wa chama cha UDA ambaye ndiye mbunge wa sasa, tunaye pia Titus Lotee wa Kenya Union Party. Wote hawa watatu watakuwa wakimenyania kiti hiki cha ubunge cha Kacheliba. Na pia tunaambiwa kwamba kuna katika uchaguzi huu uliahirishwa kufuatia mkanganyiko wa picha na majina ya wagombeaji, na ndiposa kesho hiyo sasa watakuwa naamka mapema ili kuja kutekeleza uamuzi wao kidemokrasia ili kuchagua ni nani atakayekuwa akiwakilisha. Na pia Nick, ni kwamba baadhi ya maeneo haya yalikuwa yakikumbwa na mvua, yamekuwa yakishuhudia mvua kwa muda mrefu sana, na huenda ikawa pia ni changamoto ya usafiri wa kusafirisha zile bidhaa za kupigia kura. Na awali tulizungumza na afisa anayesimamia uchaguzi katika eneo hili Bwana Wilson Kipchumba, na akatuelezea changamoto atakazokuwa labda wanakumbana nazo pia na namna ya kukabiliana na hizo changamoto. Basi wacha pia tumsikize.
So today, as you can see, we are receiving presiding officers and their deputies for purposes of dispatch of materials. They have all arrived, and as you can see behind me, they are lining up at several points to collect the strategic materials. We anticipate that without hitches, voting should start at exactly 6 a.m. in the morning. Now, the area being fast, and of late it has been raining quite a lot, we might have challenges in some areas in terms of accessibility, but today it hasn't rained, and we hope that the weather will be kind to us until probably they all reach the stations. We have a tractor on standby in some of the areas where we feel we might have challenges.